Karibuni popote pale mnapoitazama Uyui Media, na leo tumebahatika kutembelewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania Kanda ya Kati. Watu wakisikia Kituo cha Uwekezaji Tanzania watakuwa na maswali mengi sana kwa sababu wanatamani kujua kwanza maana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 26 ya mwaka 1997 ikiwa na majukumu ya kuhamasisha, kutangaza na kuvutia uwekezaji hapa nchini Tanzania na hatimaye kuwahudumia wawekezaji ambao wanaitikia wito baada ya kutangaziwa. Lakini vile vile Kituo cha Uwekezaji kinalo jukumu la kuishauri serikali dhidi ya masuala yote yanayohusiana na uwekezaji hapa nchini Tanzania.
Ni vitu gani ambavyo nyinyi mlikuwa cha kwanza mnazingatia katika hii swala la uwekezaji? Tunasema kwanza kutambulisha, mmeshatambulisha wawekezaji wamekuja, nini kilikuwa kinafuata baada ya hapo?
Kwa kawaida tunazo shughuli nyingi mbalimbali ambazo huwa tunazifanya ili kuvutia uwekezaji.
Activity.
Katika shughuli za kuvutia uwekezaji huwa tunafanya vile vile shughuli ya kutambulisha fursa za uwekezaji zilizopo nchini kwetu, kwa maana ya kupromote investment opportunities zilizopo nchini kwetu. Sasa tunapofanya katika shughuli hizo na watu wakaitikia wakaamua kuja kuwekeza hapa nchini, Kituo cha Uwekezaji kina utaratibu wa kuwasajili hao wawekezaji ambao walioitikia na kuamua kuja kuwekeza. Sasa hao wawekezaji wanaweza wakawa ni wa ndani, wa Tanzania wenzetu, ama wawekezaji kutoka nje.
Okay.
Yeah.
Katika umesema hapa kuna wawekezaji wa ndani au wanaweza kuwa wametoka nje.
Kutoka nje.
Kwa tangu mmeanza hii shughuli, ni wapi ambao wanajitokeza sana? Je, wazawa wanajitokeza kwa wingi au ndo tunasubiri au mainvestor kutoka nje ndo wengi kuliko wa humu ndani?
Swali zuri sana, nashukuru sana kwa swali hilo.
Ndio.
Bahati mbaya sijaja na takwimu hapa, ningependa zaidi kutamka kwa takwimu, lakini kwa ufahamu tu tulionao na kulingana na takwimu tulizonazo ni kwamba wawekezaji walio wengi ambao wamesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji ni wawekezaji wa Tanzania.
Sawa sawa. Wa Tanzania.
Yes, wawekezaji wa ndani ndio wanaoongoza.
Basi mikoa ipi ambayo watu wanawekeza sana ambapo zinaonekana kuna fursa hizo za uwekezaji zinapatikana? Nyi kidogo mpo kwa muda mrefu kwenye haya mambo, mnakutana na watu wanaokuja. Ni mikoa ipi ambayo wawekezaji, nadhani hili swali nimuulize afisa mwekezaji mwenyewe alijibu, Bwana Juma,
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwenye swala la idadi ya uwekezaji kwamba mikoa ipi pengine ina uwekezaji mkubwa ambao wamechangamkia fursa kwa maana ya wanawekeza maeneo gani, mara nyingi huwa kuna sababu maalum zinazowafanya waende wakawekeze maeneo hayo.
ambao wamechangamkia fursa.
Sababu zinazowavutia kwanza, upatikanaji labda wa sasa ile rasilimali au malighafi ya kufanya huo uwekezaji. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo kidogo rasilimali inakuwepo ya kutosha au iko karibu na hayo maeneo, lakini pia miundombinu ambayo ni rafiki kwa uwekezaji, kwa sababu anapofanya uwekezaji anategemea pengine baadaye atengeneze faida kwa kuuza bidhaa zinazotokana na uwekezaji wake na kadhalika, kuwa karibu na masoko au kuwa karibu na sehemu ambazo anaweza akayatoa. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu labda itaendelea kuchangiwa na mwenzangu hapa, lakini mikoa zaidi ambayo iko karibu na miundombinu rafiki mara nyingi inakuwa na uwekezaji mkubwa. Tukienda kwa mikoa ya Pwani, mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Morogoro, ukija kidogo mikoa ya kaskazini ambayo iko karibu na miundombinu mbalimbali, lakini pia kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya Ziwa kuna uwekezaji pia mkubwa. Na sasa kanda ya kati tunakuja na kanda ya kati kwa maana ya mikoa ambayo sasa inakaribiana na Dodoma kwa sababu ya ile miundombinu. Yaani utaona kwamba mgawanyo wa huu uwekezaji huwa una factors au sababu ambazo zinawavuta. Kwa hiyo kwenye hizo sababu ambazo zinavutia zaidi uwekezaji, ndio uwekezaji unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo na tunatarajia pengine na hata mkoa wetu wa Tabora ambao kimkakati wa kiuwekezaji unaonekana kabisa una kila sababu Na ndio maana sasa tunakuwa na safari kama hizi sasa za kuhamasisha. Nadhani kilichopo sasa ni kuhamasisha watu wajue, watambue kwamba hata Tabora ilivyokaa imekaa kimkakati, inaweza ikachukua namba ya uwekezaji au idadi ya uwekezaji mkubwa kama mikoa tunayoisema ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pengine na mikoa mingine ambayo ina uwekezaji mkubwa.
Okay.
Asante.
Ili mtu aweze kukubali kuingia kwenye kuwekeza kwa namna moja ama nyingine, anaweza kawa anapata elimu, si ndivyo? Mnatumia njia gani kuwafikia hawa ambao ni mainvestor, hata kama ni watu wanasema local au sisi ambao sisi wenyewe, si ndivyo? Njia zipi ambazo mnatumia kuwafikia kwanza kwa kuwapatia elimu?
Ili kufikia walengwa kwa maana ya wawekezaji watarajiwa, tunatumia njia mbalimbali. Mojawapo nianze na hii njia ambayo tunaitumia kwa sasa hapa tulipo, kupitia vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Tunatumia vyombo vya habari kwa kutoa matangazo, vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa habari kama hivi tunavyofanya, na tunatumia mfumo mzima wa vyombo vya habari ambao sasa kuna vyombo vile vya habari ambavyo ni kama hiki kinachojitegemea. Sisi tumekuja hapa tunazungumza na wewe hapa, tunahabarisha umma, lakini vile vile tunavyo vile vyombo vya habari vingine vya kisasa, mambo ya mtandao.
Okay.
Yes, mtu anaweza akaingia kwenye mtandao yetu ya kijamii, basi atapata habari zetu.
Mitandao ya kijamii.
Lakini pia tunashiriki kwenye matamasha, maonyesho mbalimbali ya ndani na ya nje. Tunaandaa semina, warsha na makongamano kwa ajili ya kupashana habari na njia nyingine yote ambayo hata kwa shughuli ambayo hatujaiandaa sisi kama mkutano, wadau mbalimbali wanaweza kaandaa mikutano labda halmashauri, ofisi za wakuu wa mikoa, wizara mbalimbali, na sisi tunashiriki katika maeneo hayo ili kutoa taarifa kuhusiana na fursa za uwekezaji zilizopo, lakini na jinsi gani mtu anaweza kuzifikia na kuweza kuwa mmoja kati ya wawekezaji wa Tanzania.
Matatizo ni sehemu ya chochote ambacho inamfanya mtu akomae kwa namna moja ama nyingine, na hata ukiwa na njaa utakuwa na nguvu ya kutafuta fedha ili uweze kula, sivyo? Mnapata ugumu gani kushawishi mainvesta wa nje kuja kuwekeza Tanzania, kama hizo changamoto mshawahi kukutana nazo?
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, changamoto hazikosi, na si kwa wawekezaji wa nje tu, lakini hata wa ndani. Changamoto, chanzo kikubwa cha changamoto ni uwepo wa taarifa rasmi, taarifa sahihi.
Uwe sahihi.
Unakutana na watu ambao wana taarifa ambazo sio rasmi ama sio sahihi. Kwa hiyo kuanzia pale hii inakuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu inabidi sasa uanze kwanza kutoa taarifa sahihi na kumweka huyu mwekezaji aweze kuelewa na kukubaliana na wewe kwamba hiki unachomwambia wewe sasa ndilo jambo sahihi, sio hiyo taarifa aliyokuwa nayo yeye.
Sahihi.
Lakini sasa kuna changamoto nyingine za nchi zetu hizi zinazoendelea. Kuna matatizo ya miundombinu, upatikanaji wa rasilimali, vitu vya namna hiyo.
Rasilimali.
Maeneo ya uwekezaji, upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba ipo na tunayo kubwa tu nchi hii ardhi kwa ajili ya uwekezaji, lakini ina taratibu zake. Kwa hiyo wakati mwingine hizo taratibu inakuwa ni changamoto kwa mtu mmoja na wakati mwingine ni fursa kwa mtu mwingine.
Kuna migogoro waga inatokea mara kadha, tunaitazama kwenye taarifa ya habari, kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, unakuta migogoro kati ya mwekezaji pamoja labda na mwananchi wa eneo lile. Hii waga inakuwa inasababishwa nini?
Tatizo kubwa linachosababisha migogoro ni kutokufahamu. Unakuta watu wanafikia mahali wanaingia kwenye mgogoro kwa sababu ya upande mmoja unaosababisha huo mgogoro kutokuwa na taarifa sahihi ama kutokuelewa haki na mipaka yake. Kwa hiyo inapotokea migogoro ya namna hii, mara nyingi inakuwa inatokana na mambo ya kutokuwa na taarifa sahihi.
Taarifa sahihi ndio inakuwa inasababisha migogoro. Mwekezaji anayekuja kwa mfano, tubaki hapo hapo, mwekezaji kutoka nje, sivyo? Amekuja lile eneo ni la wazawa. Kwa nini hiyo migogoro inatokea sasa? Yani huyu ni mzawa, ile eneo anakuambia kalisi kwa babu na babu na babu, anakuja mwekezaji, sijui kakutana nani, sijui na mwenyekiti, eneo limechukuliwa, yeye na kweli wanataka kufanya vitu vizuri, labda anataka kuweka pale kiwanda. Kiwanda kwa namna moja ama nyingine, kama katika kijiji, ina maana itatoa fursa za ajira, si ndivyo eh? Lakini kuna wawekezaji wengine wanaenda mbali, wanatengeneza mpaka miundombinu, wanaleta maji, wanaleta umeme, barabara inatengenezwa. Hii inakuwaga na ugumu wapi? Ni kwamba hawa wazawa Wanakuwa wamezungukwa au ni wao kwa wao wanazungukana? Ili tuliweke sawa kidogo.
Nakushukuru sana kwa swali zuri hili. Naomba nijibu swali hili kwa kutoa utaratibu wa upatikanaji wa ardhi ya uwekezaji,
Sawa sawa.
iwe kwa mwekezaji wa ndani ama kwa mwekezaji wa nje. Ardhi ya Tanzania yote iko chini ya mamlaka ya Rais.
Sawa sawa.
Mwingine yoyote anayeitumia kuimiliki anakuwa amekamsimiwa tu madaraka ya kuimiliki na Mheshimiwa Rais. Anapotokea mwekezaji anataka kuwekeza, jambo la kwanza analohitaji ni ardhi ambako atafanyia shughuli zake. Na hii ardhi anaweza kuipata kutoka katika vyanzo vyake vikuu vitatu. Mwekezaji anaweza akapata ardhi ambayo inamilikiwa na mtu binafsi. Ili aweze kuipata ardhi inayomilikiwa na mtu binafsi, itampasa aongee na mmiliki wa ardhi na wakubaliane kuuziana.
Sawa sawa.
Mwekezaji anaweza akaipata ardhi kutoka serikalini kwa maana ya halmashauri. Ili aweze kuipata hiyo ardhi inayomilikiwa na halmashauri, atatakiwa kufuata taratibu za umilikishaji. Unasikia, sote tunasikia halmashauri fulani imepima viwanja, inagawa. Halmashauri imetenga eneo fulani kwa ajili ya viwanda na taratibu za jinsi ya kuzifikia utapewa pale. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili, atapitia halmashauri, atapata hiyo ardhi. La, kama ni uwekezaji wa kimkakati ambao una maslahi mapana, serikali kupitia mamlaka yote husika inaweza ikatoa ardhi, eneo fulani la ardhi, ikalitwaa na kuligawa kwa mwekezaji kulingana na masharti ama taratibu zitakazokubaliana. Hakuna ardhi inayotolewa kwa ajili ya mwekezaji kwa kunyang'anywa mtu mwingine kwa nguvu akapewa mwekezaji mwingine. Hapana, haipo ardhi ya namna hiyo. Ndio maana nilikuwa nasema migogoro inatokea kwa sababu tu ya kutokupata taarifa sahihi ama kwa watu wengine kutokufuata tu taratibu zinazotakiwa.
Sawa, kuna kipindi kituo cha uwekezaji kilionekana kama kuna urasimu na hii ikasababisha kukatisha tamaa kwa baadhi ya wawekezaji. Hii hali ikoje kwa sasa? Najua hizi miti mnazifahamu, sio kama mzifahamu.
Kituo cha uwekezaji hakijawahi kuwa na urasimu. Kwa nini? Kazi za kituo cha uwekezaji ni kazi ya facilitator. Hakuna ambacho kituo cha uwekezaji kinampa physically mwekezaji zaidi ya cheti cha vivutio vya uwekezaji ambacho mtu akikiomba, akishakuwa na sifa, anakipata ndani ya siku 3, amechelewa sana siku 14. Lakini katika kumwezesha mwekezaji ili aweze kuwekeza, tumesema atahitaji ardhi. Kituo cha uwekezaji hakina ardhi ya kumpa mwekezaji. Kwa hiyo inapotokea mwekezaji amechelewa kupata ardhi, inaonekana mwekezaji amechelewa kupata kuanzisha uwekezaji wake kwa sababu kuna urasimu. Je, ni wa kituo cha uwekezaji huo? Hapana.
Kwa nini iwe hivi?
Hapana.
Kwa nini iwe hivi?
Mwekezaji anahitaji leseni za biashara mbalimbali na vibali mbalimbali. Inapotokea kuna ucheleweshaji wa upatikanaji vibali hivyo, mwekezaji anachelewa kuanza mradi wake. Akichelewa kuanza mwekezaji, je, ni tatizo la TIC?
Kwa sababu TIC yuko front mbele pale.
Kwa nini inatokea? Na kwa nini inatokea? Kwa nini inatokea? Na kwa nini mwekezaji, kwa nini TIC ndio inaonekana hapo? Inatokea sababu ziko nyingi, nyingi mbalimbali. Inaweza zikawa ni sababu za utaratibu mzima uliopo katika upatikanaji wa hicho kibali ama hiyo ardhi husika, ama ni tatizo la upande wa mwekezaji mwenyewe kutokutimiza baadhi ya masharti kwa wakati. Ziko sababu nyingi mbalimbali.
Nini mnatamani kuambia wakazi wa mkoa wa Tabora na dunia kwa ujumla kuhusiana na chochote ambacho mnataka kuzungumza kwa sasa kwa kumaliza malizia? Nadhani nianze na Juma.
Sasa hivi Tanzania kama Tanzania inaendelea kuwa ni mahala salama sana pa uwekezaji, na jemedari wetu, kiongozi wetu wa nchi amekuwa ni nambari moja kama mfunguaji wa njia kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo tayari ni eneo ambalo sasa tumepewa green light kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni wito sasa kwa dunia, tuje kwa Watanzania ambao ndo sisi wenyewe wanasema sasa ngoma inachezwa nyumbani, kwa hiyo lazima wachezaji tuwe wenyewe. Kwa hiyo ni hamasa sasa kwa watu wote wa Tanzania hasa Hebu tujaribu kuzikimbilia hizi fursa za uwekezaji. Mazingira yake sasa hivi yameendelea kuwa rafiki zaidi. Zile changamoto mbili tatu ambazo ziliwahi kuwa zinatokea, basi kwa sasa kumetokea mabadiliko au maendeleo makubwa zaidi ya kisera, lakini pia ya kiutekelezaji au taratibu mbalimbali.
Utekelezaji.
Kumekuwa na urahisishwaji huo. Tuna machineries nyingi, kuna blueprint sasa hivi, kero nyingi zimepunguzwa ambazo zilikuwa ni kero kwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini ama hawa waliopo nchini. Kwa sasa hivi zinazidi kushughulikiwa zaidi na zaidi. Kwa wito tu ni kwamba hebu tuzifuate hizi fursa, na hususan kwa wakazi wa Tabora. Tabora tumesema ni mji ambao uko katikati toka asili yake ni mji wa katikati hasa.
Hiyo ni nature.
Iye ni nature Tabora toka enzi za ukoloni. Hapa ni katikati, ni kitovu. Kuna rasilimali za kutosha.
Nyingi tu.
Yes. Lakini sasa kinachostajabisha bado uwekezaji tunauona, tunaendelea kuchelewa, tunaendelea kuchelewa.
Sijui kwa nini tumechelewa vipi? Tulichelewa vipi?
Kwa hiyo sasa ni wito kwa watu mbalimbali, awe mtu kutoka nje, awe mtu kutoka nje ya Tabora, awe watu mbalimbali waje Tabora kuwekeza. Kuna fursa bado ziko mbichi, tunasema bado ni green field.
Mimi nianze wito wangu na wana Tabora. Leo sisi kituo cha uwekezaji tuko hapa Tabora tukiwa tunatekeleza majukumu yetu ambayo ni pamoja na kuhakiki miradi ambayo imesajiliwa na kituo cha uwekezaji inaendelea kufanya kazi yake vizuri kama ambavyo ilivyotarajiwa. Kwa hiyo katika ziara yetu hii ni pamoja na kuikagua hii miradi ili tuone iko kwenye hatua gani, ina changamoto gani, na kwa pamoja tuweze kujadiliana na kujaribu kutafuta suluhisho la changamoto zao. Kwa hiyo ninawaomba wanatabora, wenye wawekezaji walioko Tabora, watumie fursa hii ya ujio wetu hapa ili tuweze kuisimamia miradi hii na kuiona inatekelezwa kama walivyoipanga wao wenyewe.
Sawa, mimi nawashukuru sana.
Asante sana, nakushukuru.